Karibu Tuzo Online.
Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mwanafamilia wa Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa. Chini ya video hii utaona kuna neno limeandikwa kwa rangi nyekundu, limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo na kisha itakuja alama ya kengele, bonyeza pia ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi hapa tunakuletea mapema tu punde ambapo zinatokea. Ilikuwa ni safari ndefu kidogo kwa klabu ya Simba ambayo iliondoka nchini na kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa ikiwa ni mwakilishi pekee kutoka Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwenye hatua ya makundi ikicheza dhidi ya US Gendarmerie pamoja na RS Berkane, ambapo katika michezo hiyo miwili ilifanikiwa kupata alama moja ambayo imerudi nayo hapa Tanzania. Sasa baada ya kikosi hicho cha Simba kurudi nchini hii leo wanacheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League dhidi ya Biashara United. Ngoma inapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 kamili za usiku. Tunakuletea hapa kikosi cha klabu ya Simba ambacho kitaanza katika mchezo wa hii leo. Itakumbukwa Biashara United kwenye mzunguko wa kwanza ilifanikiwa kupokea ama kuchukua alama moja mbele ya Simba ikiwa nyumbani, na John Raphael Bocco akikosa mkwaju wa penalti dakika za jioni kabisa baada ya Pape Ousmane Sakho kuchezewa faulo ndani ya penalty box. Kocha wa klabu ya Simba anaamini huu utakuwa mchezo mgumu kweli kweli, ambapo kocha huyo amefunguka kuwa ni mchezo mgumu kutokana na ubora wa wapinzani. Pablo anasema Biashara ina kikosi bora na wachezaji wazuri mmoja mmoja, hivyo wamejipanga kuhakikisha wanawadhibiti ili kupata ushindi. Raia huyo wa Hispania ameongeza kuwa katika mchezo huu wamejipanga kuonesha kiwango safi uwanjani ili waweze kupata matokeo ya ushindi na kuwafurahisha mashabiki wa klabu ya Simba, huku pia akifurahia urejeo wa Rally Bwalya pamoja na Mzamiru Yassin ambao walikosekana katika mechi za kombe la shirikisho barani Afrika. Nikimnukuu anasema ni mchezo utakuwa mgumu, Biashara ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri mmoja mmoja, tunahitaji kushinda ili kupunguza idadi ya pointi iliyopo dhidi ya wanaoongoza. Tutacheza katika uwanja wa nyumbani na tunategemea kupata ushindi. Maneno ya kocha Pablo Franco wa klabu ya Simba. Sasa klabu ya Simba kwenye kikosi cha hii leo inakuwa na urejeo wa wachezaji mbalimbali ambao walikosekana kwenye mchezo kadhaa iliyopita. Clatous Chota Chama yeye ambaye hashiriki mashindano ya kimataifa hii leo anarejea kwenye kikosi hicho, na utakumbuka kwenye mchezo wa mwisho Sadio Kanouté alilazimika kucheza, japokuwa taarifa za mwanzo Ahmed Ali alisema mchezaji huyo ni majeruhi na hawezi kucheza, lakini kutokana na uhaba wa watu katika eneo la kiungo alilazimika kucheza. Hii leo Mzamiru Yassin wenyewe anamuita kiungo punda anarejea katika eneo hilo la kiungo, lakini pia Rally Bwalya, wote hawa wanakuwa fiti kuisaidia klabu ya Simba. Twende tukatazame kikosi chenyewe, klabu ya Simba wanaanzaje hii leo? Katika eneo la golikipa kama kawaida Tanzania 1, lakini pia golikipa namba 1 kwenye kikosi cha Simba amekuwa akiwasaidia sana, amefanya saves nyingi sana ambazo anakutana na mshambuliaji uso kwa uso. Aishi Salum Manula, Ea Manula anasimama langoni kama golikipa namba 1. Beki ya kulia ni mchezaji bora wa mashabiki kwa mwezi wa pili Shomari Kapombe. Amepata kura nyingi kuliko wachezaji wenzake ambao walikuwa wanagombania tuzo hiyo ya mchezaji bora wa mwezi, Peter Banda pamoja na Henock Inonga, na kuibuka yeye ndiye mchezaji bora na amekuwa kwenye kiwango bora pia, hivyo anasimama katika mbavu ya kulia, huku mbavu ya kushoto akiwa ni Mohamed Hussein Tshabalala, naye amekuwa muhimili mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba. Beki za katikati, mchezo uliopita klabu ya Simba ilicheza na mabeki watatu katika eneo hili kutokana na kuwa ugenini na hofu aliyokuwa nayo mbele ya RS Berkane, lakini hii leo inarejea pacha ya Enoch Inonga Baka Varane pamoja na Joash Onyango katika eneo hilo, na Kenneth Wilson Juma yeye anarejea tena katika benchi kusubiri ya kuchukua nafasi ya mmoja ya wachezaji ambaye atakutana na lolote lile katika dakika 90 za mchezo. Huku eneo la kiungo baada ya kupata mushkeli kweli kweli kwenye michezo iliyopita, klabu ya Simba hii leo wana nafasi nzuri ya kuwa na viungo wa kutosha, hivyo Mzamiru Yasin pamoja na mkongwe Erasto Edward Nyoni wanasimama kama double pivot, na juu yao sasa hii leo pia wana nafasi nzuri ya kuanzisha viungo wao bora ambao walikosekana kwenye michezo iliyopita, ambapo hapa upande mmoja anakuwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, fundi kweli kweli huyu, na Rally Bwalya anakuwa eneo la katikati kama playmaker, na upande mwingine anatokea Pape Ousmane Sakho, kipenzi cha wanasimba kweli kweli, kwa hivi sasa amekuwa kwenye kiwango bora sana. Na mshambuliaji wa mwisho baada ya mchezo uliopita kupumzishwa, Meddie Kagere anarudi na kumrejesha tena Captain John Raphael Bocco katika benchi ili kupata angalau mapumziko katika mchezo wa leo baada ya kufanya kazi kubwa sana kwenye michezo miwili iliyopita. Kikosi cha Simba wao kama tulivyomsikia kocha hapo awali akisisitiza kwamba hii leo wanataka ushindi ili kuhakikisha wanavuta lile gepo ambalo lipo baina yao na klabu ya Yanga ambao wanaongoza mechi ama wanaongoza ligi kwa hivi sasa wakiwa na mchezo mmoja mbele ya Simba ambao leo ndo wanasawazisha nao kuwa na michezo sawa na kama watashinda klabu ya Simba basi gepo litarudi kuwa pointi 8, wakati wakitokea la kutokea basi gepo litakuwa la pointi 11, ama wakitoka sare klabu ya Simba basi gepo litakuwa la pointi 10, maanake wataongeza alama moja tu badala ya alama 3 ambazo anapaswa kuzipata hii leo. Ni mchezo mgumu kweli kweli. Klabu ya Biashara United imeanza kurejea kwenye makali ambayo wengi tumezoea kuiona klabu hiyo, na imetoka kumfunga Azam FC mchezo uliopita katika uwanja wa CCM Kirumba mabao 2-0. Azam ambayo ilionekana imekuwa bora sana chini ya kocha Molin, lakini Biashara United ikafanikiwa kupata ushindi. Hii leo mechi itakuwaje? Unaweza ukatuandikia pia utabiri wako hapo chini, nani unaona na nafasi zaidi ya kupata ushindi kwenye mchezo wa hii leo, lakini pia wafungaji ambao unaona wataingia kambani. Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe tena, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi ya Tuzo Online, tukupa taarifa mbalimbali ambazo zinatokea. Na leo mchezo huu tutakupa update zote ambazo zinatokea mapema tu kuhakikisha unapata kile ambacho unastahili.